Na kwingineko ni kwamba wakazi wa mtaa wa Koromatangi viungani mwa mji wa Kakamega wanaishi kwa hofu kubwa baada ya genge la majambazi kuharibu na kuiba nyaya za taa ya mnara flat light ambayo ilikuwa imewekwa na serikali ya kaunti hiyo. Wanaongozwa na Botron ambaye wanadai kwamba mitambo ya taa hiyo iliondolewa na uhalifu, jambo linaloleta tishio la kupotea kwa usalama kwa wanafunzi wa chuo cha Masinde Muliro pale usiku unapoingia. Waziri wa Barabara na Ujenzi Patrick Wesonga amethibitisha kuwa ameanzisha mpango wa kufanya marekebisho kwenye dosari hizo, kwani hadi sasa kaunti hiyo imeweka takriban taa 130 katika kaunti nzima. Kadhalika walitaka mamlaka husika kuchukua hatua za haraka ili kurejesha usalama na mwanga katika mtaa huo.
Unaweza shikwa kwa sababu kuna wahalifu wanakaa katika vile vibanda, na tungependa tu serikali kuu na serikali ya kaunti ili mchukue jukumu, mje msimame pamoja nasi.
Hii imepatia kaunti wasiwasi na hasa administration ya university ambao watoto wanafunzi wao wanaishi area hii. So wametuuliza kama county kama tunaweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kurudisha hii mwangaza ya high mast.